Kwingineko, uchaguzi mdogo wa wadi ya Dabaso, kaunti ya Kilifi umeendelea kwa hali ya utulivu, lakini kumeripotiwa sintofahamu ambayo imeshuhudiwa katika baadhi ya maeneo. Madai ya kuwahonga wapiga kura yameripotiwa katika maeneo kadhaa na kuwalazimu wafuasi wa vyama pinzani kukutana katika shule moja ya msingi ambapo watu walizua zogo. Mbunge wa Kilifi Kusini Owen Baya, ambaye amekiasi chama cha ODM, amesisitiza haja ya kura za uwazi na amani.
Leo tuko kwa uchaguzi mdogo huu wa Dabaso ambao watu wa Dabaso wanachagua kiongozi wao kama MCA. Na watu wa Dabaso wamengojea kwa muda mrefu, wamekaa zaidi ya mwaka bila MCA. Kwa hiyo ni wakati wao ambapo wanakuja kuchagua kiongozi wao. Na ile nimeona kwamba chama cha chungwa kinaleta a lot of confusion, a lot of intimidation, na wanajaribu kuhakikisha kwamba hizi kura hazipigwi. Kuna incidences ambazo mimi nimepata kwamba wanazuia watu kufika kwa vituo, especially vile vituo ambavyo hawana, sio stronghold zao.
Mgombea kiti hiki cha MCA Dabaso Ward kwa tikiti ya ODM. Na langu mimi napongeza wapigaji kura kwa hiyo turnout yao, naona imekuwa nzuri na bado watu wanakuja kwa kituo ili kuhakikisha wanachagua yule wanayempenda. Na kutoka asubuhi vile nimeona kumekuwa na utulivu, watu wamekuwa na amani, hatujapata matatizo yoyote.